Basi ikawa hivyo. Basi mchungaji, katika matukio hayo yote, tukampa ile hela yule binti kwa ajili ya kuanza safari. Na mle kulikuwa na mboga tulinunua, kamwambia chukua tu nenda navyo vikakusaidie. Tukampa na zawadi nyingine tofauti tofauti. Sisi tulivyoondoka hapo nyumbani, tukakaa nje ya nyumba kama masaa 4 au 5, kasema sasa turudi. Tumerudi nyumbani, tumefungua geti, tunaingia ndani. Wakati tulifunga geti, aliondoka, tunamkuta tena ndani. Baba Alvin akazimia ti. Nikasema Mungu, mimi mwenyewe ndio sababu ya haya, kwa sababu ningemsikiliza tu mume wangu angao tungeenda mahali fulani. Kwa hiyo nikatumia akili ya kibinadamu. Baadaye nikasema Zubeda, naomba uandae chakula, Baba Alvin hajisikii vizuri. Tulikuwa tumetoka, lakini tukifika njiani huko alikuwa hajisikii vizuri. Sasa yamekuwa katika hali hii. Mimi nikajifunga, nikajitia ujasiri, nikawaambia watoto kwa sababu sio wakubwa sana, wakapenda kwenda na mimi. Nikaondoka tena kwenda kwenye nyumba ile ya mchungaji, kwenda kugonga pale. Alipofungua akasema, Mama Alvin, habari? Nikamwambia ni nzuri, lakini bado kuna changamoto. Akasema, Mama Alvin, nilichojikuta pale usiku ni kweli ninamtegemea Mungu na kila kitu, na Mungu anaweza. Niliomba nikamaliza kila kitu. Baadaye mimi nikawaacha. Nilichokiona mimi mlienda kwenye makochi kukaa, basi nikaondoka zangu. Sasa sijui kilichoendelea hapa nyuma. Nikamwambia mchungaji, wewe ni mtu ambaye unaketi hapa na unamwamini Mungu, na sisi tunamwamini Mungu, lakini mara nyingi nasikia unasali. Kama uliona hivyo haikuwa sawa. Sisi asubuhi tumejikuta tumelala kwenye sakafu. Tumelalaje? Haiwezekani, ala hatukujua namna gani tumelala mahali pale. Yule mchungaji akasema, naomba basi nikuelekeze mahali sawa, na yule mtu atakusaidia. Ndio sababu ya mchungaji mimi kuja mahali hapa kwenye kanisa lako. Nimekuja hapa, nina shida na nina shida. Basi mimi nikavuta pumzi, nikamwambia naomba utulie. Mungu ninayemjua hayupo hivyo. Mungu ninayemjua ana nguvu kuliko kitu chochote kile. Ninaomba utulie. Kuna namna na kuna jambo linaenda kutendeka. Tutaomba hapa hapa na kitaeleweka. Sawa? Alafu baadaye nitakwenda nyumbani kwako. Mmekula? Aliniuliza. Nikasema hapana, lakini kama inawezekana naomba uwasaidie watoto hawa wapate chochote.
Basi mimi kama mchungaji nikamwita mke wangu.
Nikamwita, nikamwambia Mama Alvin amekuja, naomba uandalie watoto angalau chai au watafutie kinywaji chochote wale washibe, kwa sababu Mungu anaenda kujitukuza. Basi baada ya kula hapo, tukatoka hapo kuelekea kwenye nyumba ya Mama Alvin. Tulipofika mahali pale, wakati huo wa jioni, kile alichokisema hakikuwepo ndani ya nyumba. Na tukakuta Baba Alvin ameketi tu, hana shida yoyote. Basi tukakaa pale, tukasali, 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 tukasali. Nikamwambia Mungu awalinde na mpo salama, hakuna kitu chochote kibaya kitakachoingia kwenye nyumba yenu. Basi tukaachana namna hiyo, mimi nikarudi nyumbani. Huku nyuma, kesho yake alikuja kunisimulia ya kwamba wakati wa usiku walikuwa wanasikia tu kama mtu anazunguka nje ya nyumba. Kuchungulia wanaona ni sura ya dada yule yule, lakini haoni mlango. Alikuwa hayupo peke yake, yupo na watu wengine. Wanasema mbona hatuoni mlango? Mbona hatuwaoni hapa? Umetuleta sehemu isiyo sahihi, umetuleta kwenye bahari. Kwa nini umefanya hivi? Wakamchukua wakaanza kumpiga, akawa anapiga kelele, baadaye akatoweka. Kwa hiyo Mungu alijitukuza namna hiyo. Mimi naomba nikushauri, naomba niwe mshauri wako siku ya leo. Ni kweli watu wote ambao tunakutana nao wana sura za watu, lakini hujui nani ni nani. Wapo wengine unaweza ukafikiri ni binadamu, lakini wakawa vitu vingine tofauti. Wengine wakawa na roho za kinyama kabisa. Siku zote inabidi kumtumaini Mungu na kujua kwamba anaweza akatusaidia katika mambo yote. Mungu na akubariki. Naomba utegemee simulizi nyingine ya pili. Asante. Naomba niwe mshauri wako siku ya leo. Katika maisha yako usiache kumtegemea Mungu kwa hali zote na kwa mazingira yote. Ni vizuri kufanya shughuli zako kwa bidii sana, lakini bila ya kuacha kumtegemea Mungu. Na mimi ninaomba nikushauri ya kwamba Mungu kwanza, vitu vingine baadaye. Asante.